Viongozi wa klabu ya Young Africans, rais wetu ni Engineer Hersi Said, makamu Arafat na wajumbe wetu wa kamati tendaji. Hatua namba moja, walikuwa na ndoto ya kuwa na uwanja, kujenga uwanja wa klabu yetu ya Young Africans Sports. Ndio ilikuwa ndoto yao, na dhamira yao kwenye hiyo ndoto wakaitangaza kwa wanachama kwamba kwenye uongozi huu tutahakikisha tunajenga uwanja wa klabu yetu. Kwa hiyo ndoto ikabadilika ikaja kuwa dhamira. Dhamira hiyo wakaipeleka sasa kwenye uhalisia. Okay, tunataka tujenge uwanja. Sikiza vizuri Nasib, tunataka tujenge uwanja. Eneo lipi? Tunajengea wapi huo uwanja? Hapa wakaja kugundua kwamba tunatakiwa tujenge uwanja makao makuu hapa hapa, ili eneo linatosha kujenga uwanja wa klabu yetu. Wakapata ushauri wa kitaalamu wa hili eneo based on vigezo ambavyo CAF wanakupa unapotaka kujenga uwanja. Tukaona kwamba ili tuweze kuaccommodate vitu vingi kwenye eneo hili ni lazima tupate nyongeza ya ardhi, si ndio eh? Lazima tupate nyongeza ya ardhi ili kuweza kukidhi vile vigezo ambavyo CAF wamevielekeza kwenye uwanja. Kwa hiyo ilianza ndoto ikaja dhamira, tukaenda kwenye uhalisia kuanza mchakato wa kufuatilia sasa hiyo ardhi, nyongeza ya ardhi. Na yakwambia mchakato huo ukafanyika vizuri na serikali ikatupa ushirikiano mzuri, ikatukabidhi nyongeza ya ardhi hapa. Na sio tukupa tu nyongeza, ikatupa na umiliki kwa maana ya hati, sasa hili eneo ni la kwenu. Kwa hiyo hatua ya tatu ikawa imemalizika hapo. Tulikuwa na ndoto, tukawa na dhamira, sasa hivi tumeenda kwenye uhalisia na hati tunayo, eneo tuko nalo. Nini kinafuata? Tunajenga wenyewe uwanja? Tuwaambie kina mzee Msumi wachukue makwanja waje wafyeke hapa tujenge uwanja, kila mtu alete tofali. Ndio hivi sahihi? Viongozi wakajiuliza hayo maswali. Manake Yanga pia sikuna mafundi. Hii Yanga hii sikuna mafundi wanaishangilia. Na rais wetu si engineer. Si angeweza kuamua tu sasa kesho kila mtu aje tofali lake najenga mwenyewe uwanja. Huu ni mchakato sahihi? Akasema hapana. Huu ni mchakato mkubwa ambao unahitaji investment kubwa ndani yake. Na hii ni klabu ya mpira wa miguu, ndani yake na vipaumbele vingi vya kufanya. Tafute mtu wa kushirikiana naye kwenye huu mradi. Na normally club nyingi zinafanya hivyo duniani. Wewe wakati uko mdogo ulikuwa unaujua uwanja wa Highbury? Ulikuwa mtoto sana. Sasa hivi Arsenal wanatumia uwanja unaitwa Emirates, ndio eh? Lakini zamani ulikuwa na uwanja unaitwa Highbury. Reason kwa nini umekwenda kwenye Emirates, tunakwambia tulikuwa tunautanua, tunafanya fanyaje, tunafanya fanyaje. Kwani hamna mafundi pale Arsenal wangeje?